Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mahakama ya Kimataifa ya Haki yatoa amri ya hatua kuchukuliwa kuepuka mauaji ya kimbari ya Waislamu wa Rohingya nchini Myanmar katika kesi iliyofunguliwa na Gambia. China yafuta sherehe kubwa za mwaka mpya mjini Beijing ili kujaribu kudhibiti kusambaa kwa virusi vinavyoshambulia mapafu. Waziri nchini Japan azua gumzo baada ya kuomba likizo ya uzazi. Tutatazama kuona kwa nini wanaume wengi wanasita kufanya hivyo.
Na katika michezo usiku huu, Liverpool kuendeleza wimbi lao la ushindi. Majogoo wa Anfield watakuwa dimbani Molineux kupambana na Wolves katika mechi ya ligi kuu ya England wakiongoza kwa pointi 13.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Jamii ya Warohingya ya Myanmar bado imo katika hatari ya mauaji ya kimbari na nchi hiyo haina budi ichukue hatua muhimu za kuwalinda. Huu ndio uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Sheria ambayo jopo lake la majaji limeunga moja kwa moja kesi iliyowasilishwa na nchi ya Gambia ya kutaka Warohingya kulindwa, ikiwemo kukomeshwa kwa fujo mara moja. Myanmar imepewa muda wa miezi 4 kutoa jibu katika mahakama hiyo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ni zaidi ya miaka miwili tangu jeshi lilipochukua hatua kali dhidi ya Rohingya nchini Myanmar na bado sio salama kwa wao kurejea nyumbani. Zaidi ya wakimbizi milioni 1 wanaishi katika kambi hizi duni zilizo katika mpaka wa nchini Bangladesh. Yote ni kwa sababu hii. Miezi ya baina Oktoba mwaka 2016 na Agosti mwaka 2017, jeshi la Burma limetuhumiwa kufanya kampeni ya uonevu mkubwa sana dhidi ya Rohingya. Na hii ndio sababu Gambia ikawasilisha kesi yake katika mahakama ya kimataifa ya ICJ.
As a consequence, the dispute is one which the court has jurisdiction ratione materiae.
Majaji 17 wote kwa pamoja wamekubali kuwa Warohingya bado wamo katika hatari kubwa sana.
Myanmar must, in accordance with its obligations under the Convention and in relation to the murder of the Rohingya group in its territory, take all measures.
Myanmar lazima ichukue hatua zote ilizonazo kuzuia vitendo vyote vilivyomo katika kifungu cha pili kuhusu mauaji ya maangamizi ya watu wengi.
Mahakama ICJ imewahi kutoa hukumu moja tu kuhusu kesi ya mauaji ya watu wengi. Mwaka 2007 haikupata na hatia nchi ya Serbia ya kuhusika moja kwa moja na mauaji ya kikabila ya Bosnia Herzegovina.
Statement is made by the parties before the United Nations General Assembly suggests to the Rohingya.
Maamuzi ya mahakama ndiyo ya mwisho na hakuna kukata rufaa. Lakini mahakama haina njia ya kulazimisha kutekelezwa amri zake, na kuna wasiwasi mkubwa kama Myanmar itazingatia jambo hili.
In addition, the court takes into account or under its direction and control have been responsible.
Ni vigumu sasa kwa Myanmar kukataa uhalali wa mahakama kutokana na uamuzi wa Aung San Suu Kyi wa kuhudhuria mahakama mwezi Disemba. Mteteaji maarufu wa zamani kuhusu haki za binadamu amekanusha shutuma za kufanyika ubakaji na mauaji ya wengi katika nchi yake. Lakini ni wazi kwamba majaji mahakamani hawakubaliani naye. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya sakata la Myanmar. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwendesha mashtaka mkuu wa Angola amesema ana mipango ya kutoa amri ya kukamatwa kwa Isabel dos Santos ikiwa hatatoa ushirikiano kikamilifu. Kumradhi, Rais wa Faransa Emmanuel Macron ambaye amefika nchini Israel kwa kumbukumbu za kukombolewa kwa Auschwitz miaka 75 iliyopita ameonya kwamba hali ya chuki dhidi ya Wayahudi huenda ikazidi. Amesema hili ni tatizo la Ufaransa, Ulaya na Mashariki ya Kati. Viongozi kadha kutoka duniani kote wanahudhuria kumbukumbu hizo mjini Jerusalem. Mwendesha mashtaka mkuu nchini Angola amesema ana mipango ya kutoa amri ya kukamatwa kwa Isabel dos Santos ikiwa hatatoa ushirikiano kikamilifu na uchunguzi kuhusiana na udanganyifu wanaoshtakiwa nao.
Bi Dos Santos ambaye ni mwanamke tajiri zaidi barani Afrika ameshtakiwa kwa usimamizi mbaya na ubadhirifu wa fedha akiliongoza shirika la taifa la mafuta nchini Angola. Wakati huo huo, mshukiwa mwingine anayehusishwa na kutakatisha fedha za Dos Santos, Nuno Ribeiro da Cunha, amekutwa amekufa mjini Lisbon nchini Ureno. Mwanaharakati mmoja anayepinga serikali ya Iraq amepigwa risasi na kuuawa jana usiku baada ya kuondoka kutoka katika kambi moja ya waandamanaji katika mji wa kusini wa Basra. Haya yalikuwa mauaji ya pili yasiyoeleweka katika muda wa saa 24. Watu kadhaa wametekwa nyara na au kuuawa wakiwa katika hali ya kuelekea nyumbani baada ya maandamano. Na shirika la afya duniani linashiriki mkutano wa siku ya pili kujadili virusi vipya vya korona, kuamua iwapo watatangaza dharura ya kiafya. Idadi ya watu walioambukizwa ni karibu 600 katika muda wa siku chache. Wataalam wana wasiwasi kwamba virusi hivi vinafanana na vile vya SARS vya homa kali ya mapafu iliyoua zaidi ya watu 600 katika nchi ya China na Hong Kong karibu miaka 20 iliyopita. Miji mitatu nchini China sasa imetengwa katika juhudi za kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi kuhusu virusi hivyo ambavyo tayari vimesababisha vifo vya watu 17.
Virusi vipya vilivyojitokeza China ni aina ya coronavirus. Ni familia kubwa ya virusi vinavyosababisha magonjwa ikiwemo mafua ya kawaida na magonjwa mengine hatari kama MERS na SARS, zote homa za mapafu. Virusi vingi vya korona vinawapata wanyama. Ni aina 7 tu ambazo zinajulikana kusambaa kwa binadamu. Dalili ni joto, kikohozi na matatizo ya kupumua, lakini inaweza ikasababisha viungo kufeli, nimonia, kisha kifo. Inaonekana virusi hivi vinaweza kusambazwa kwa kukohoa na kupiga chafya.
Ushahidi unaonyesha maradhi haya yanasambazwa kupitia kwa njia ya kupumua na kuna uwezekano wa virusi hivi kuchukua mfumo mwingine na kusababisha hatari zaidi.
Mlipuko ulianza Wuhan mwishoni mwa mwaka jana. Watu 50 waliripoti kuwa na nimonia. Baadaye ilibainika kuwa virusi vipya vya korona vinahusishwa na soko hili la vyakula vya bahari. Watu wameagizwa wasisafiri ndani au nje ya Wuhan na kuna shughuli ya kusafisha ili kuua viini vya maradhi ndani ya mji huo.
这个疫情我们在做防治，我们除了垃圾死角清理，然后菜场 周边的卫生的清理，我们还 把门店这个各个门店，就是接触比较 多的，像 门把手啊，重要的一些区域进行消毒。
Mbali na kusafisha mapipa ya taka, tumechukua jukumu la kusafisha masoko na maeneo ya karibu. Pia tumesafisha maeneo ambayo watu wanashika au kugusa sana kama vile milango ya maduka.
Wale waliokuwa karibu na wale ambao tayari wameambukizwa wako chini ya uangalizi mkali. Wameagizwa kuepuka kukaribia wanyama na kuhakikisha wamepika nyama na mayai vizuri. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mahakama ya kimataifa inayotatua mizozo baina ya mataifa mbalimbali ICJ imekubali ombi la nchi ya Gambia kutaka raia wa Rohingya kulindwa zaidi na ghasia dhidi yao kukomeshwa. Shirika la Afya Duniani WHO kwa siku ya pili leo limekuwa na majadiliano kuhusiana na virusi vipya vinavyofahamika kama coronavirus na ikiwa inafaa kutangazwa rasmi kuwa ni janga la kimataifa. Naam, Rais wa Tanzania John Magufuli amemfukuza kazi waziri wake wa mambo ya ndani kwa madai ya kukiuka masharti ya mkataba wa thamani ya dola milioni 450 wa kununua vifaa vya zimamoto. Rais Magufuli amesema Bwana Kangi Lugola, waziri huyo, alisaini mkataba na kampuni moja ya Romania bila kuijulisha Wizara ya Fedha au kuomba kibali cha Bunge. Rais ametaja ukosefu wa uadilifu ndio sababu hasa ya kumfukuza kazi waziri huyo. Uteuzi wa kamishna jenerali wa jeshi naye umetenguliwa. Humphrey Mgonja ana taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Akizungumza katika uzinduzi wa nyumba za jeshi la magereza hii leo, Rais Magufuli kaweka bayana kwamba hayuko tayari kuendelea kufanya kazi na waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola pamoja na kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto Tobias Andengenye.
Kwa hiyo mwanafunzi wangu Lugola, nasema kwa dhati, nakupenda sana, lakini kwenye hili rafiki yangu, hapana.
Andengenye, unafanya kazi nzuri sana, umejenga nyumba mpaka na Chato. Lakini kwenye hili uliolifanya, unaenda Ulaya, unakwenda unasaini kwa mradi ambao haujapitishwa hata na bunge. Hapana.
Kwa upande mwingine, Rais Magufuli kampongeza aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Meja Jenerali Jacob Kingu kwa kuandika barua kujiuzulu kwa hiari. Rais Magufuli ameshangazwa na viongozi hawa wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kuingia makubaliano yenye thamani ya zaidi ya euro milioni 400 na kampuni ya nje ili kufanya zabuni ya kusambaza vifaa vya zimamoto na uokoaji bila kufuata utaratibu wa kisheria kama vile kupitishwa na bunge na hata kutengwa katika bajeti. Hata hivyo, Rais Magufuli kanyoshea kidole ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuidhinisha makubaliano haya kipindi ambacho mwanasheria mkuu wa serikali akiwa yuko nje kwa matatizo ya kufiwa na mkewe.
Humphrey Mgonja huyo akiwa Dar es Salaam, na aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais George Simbachawene ameteuliwa kushika wadhifa wa waziri wa mambo ya ndani baada ya waziri Kangi Lugola kujiuzulu. Na tuungane sasa na Bwana Deus Kibamba akiwa katika studio zetu za Mikocheni Dar es Salaam kujadili hili. Asante sana Deus kwa kuja kuzungumza nasi. Tunavyofahamu kwamba hawa viongozi waliingia mkataba huu, lakini kwanza tuangalie kwamba katika sheria za sasa viongozi wa serikali hawawezi kutoka nje ya nchi bila kupata kibali cha kutoka Ikulu. Waliendaje Romania kutia saini?
Hilo ni swali ambalo halijapatiwa majibu. Haiwezekani hata kidogo kwa maofisa mpaka wa ngazi ya chini kabisa kuweza kusafiri nje ya nchi bila kuelekea Romania na kwenda nchi yoyote. Lakini nafikiri kwamba swala la vibali wanaweza kuwa walikuwa navyo, lakini undani wa majadiliano waliokuwa wanakwenda kuyafanya, nadhani hili ndilo ambalo katika ngazi za juu kabisa walishindwa kujua hatua ya mjadala kama huo imefikia wapi.
Hizo ni pesa nyingi sana ambazo wametia saini mkataba huo. Utaratibu wa kusaini mikataba kama hii ukoje katika serikali kwa?
Kumekuwa na sintofahamu hapa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inataka bunge liweze kutoa idhini kwa kweli kwa mikataba hiyo mikubwa. Bunge pia lina jukumu la kikatiba la kitu tunasema kumulika, kufuatilia mikataba kama hiyo. Sasa kumekuwa kuna sintofahamu katika miaka ya karibuni juu ya hasa kazi ya bunge inapaswa kuwa nini, kwa sababu utekelezaji wa majukumu ya kila siku ni jukumu la serikali. Lakini sasa hapo ndipo pana sintofahamu. Je, bunge linapaswa kufuatilia katika viwango vya kila siku au bunge linapaswa lipelekewe mikataba ambayo serikali inadhani kwamba ni mikataba mikubwa? Hapo kwa kweli kuna sintofahamu na mikataba mingi tu kumekuwa na sintofahamu kati ya bunge na serikali. Kuna sheria ya manunuzi. Kwa mujibu wa sheria ya manunuzi kwa kweli nako kuna sintofahamu ya kisheria kwa sababu mkataba unapaswa kwa katika hali ya kawaida ufuate utaratibu wa manunuzi, utaratibu wa kizabuni. Lakini kuna kifungu katika sheria ya manunuzi ambacho kinatoa upenyo kidogo, kinasema kwamba kama ni mkataba ambao ni zabuni inayotaka kuingiwa kwa dharura, hiyo inaweza kwa kweli ikapenya pasipo hiyo kamati za zabuni ambazo PPRA, mamlaka ya manunuzi, huwa inapaswa ishughulikie.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi Bwana Deus, kama mkataba huu umekwisha pita na viongozi hawa wameondolewa, kitu gani kitatokea? Unaweza kuvunjwa au utaratibu ni upi?
Ndugu mtangazaji, kuna shida kidogo hapo. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa sasa Tanzania inapaswa ikae inafanya sala, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za kimataifa mfanyabiashara mwekezaji kama huyo Mromania inategemeana, anaweza kaamua kufanya mjadala na serikali ya Tanzania ili kuokoa hiyo biashara, lakini kama makubaliano hayatatokea, ipo mahakama ya kimataifa ambayo inaitwa ICSID. Hii ni mahakama ya kimataifa ya Masuala ya migogoro ya uwekezaji kama huu, na Tanzania imewahi kupelekwa kwenye hii mahakama mara nyingi tu, na naombea sana mimi kama Watanzania wazalendo wengine kama mimi tunavyoombea isifikie huko, kwa sababu tunaweza tukajikuta kwa kuwa mkataba ulishasainiwa na kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais mwenyewe leo anasema mkataba huu unasema utekelezaji ukishaanza, kwa kweli kuna mambo ambayo hayaruhusiwi kusimamishwa. Sasa kama hayo ndio makubaliano ya kimkataba, kama Tanzania tutapelekwa kwenye mahakama hii ya ICSID, tunaweza tukakosa hoja za kuweza kujitetea kibiashara.
Asante sana Deus Kibamba, mchambuzi wetu ukiwa katika studio zetu za Mikocheni hapo Dar es Salaam. Asante sana kwa tathmini hiyo. Shukran sana kwa kuweza kufafanua swala hili.
Nakushukuru sana.
Naam, waziri wa mazingira wa Japan Shinjiro Koizumi amezua gumzo kwa kuomba likizo ya uzazi ili aweze kulea mwanaye wa kiume. Ni waziri wa kwanza na mbunge kufanya hivyo, na ni kina baba wachache wanaomba likizo kulea au kukaa na watoto wao. Mwandishi wetu Wazir Hamsin anatuarifu zaidi.
Kila mtu amekuwa akimzungumzia baba huyu nchini Japan kwa wiki nzima sasa, kwa kuwa anaelekea kwenye likizo ili kukaa na mwanawe aliyezaliwa hivi karibuni. Sio kwa kuwa Shinjiro Koizumi ni waziri wa kwanza na mbunge wa kiume kufanya hivi, lakini pia hakuna anayetarajia nchini Japan kumwona mwanamume akiomba likizo ya aina hii. Mara nyingi huwa ni jukumu la kina mama.
Sidhani kuna yeyote ninayefahamu ambaye amewahi kufanya hivyo.
Miaka 30 iliyopita wakati nawalea watoto wangu, haingewezekana mume wangu achukue likizo kukaa na watoto.
Kwa sababu Japan ina wanawake ngangari, nilimwachia mke wangu jukumu hilo la kulea watoto.
Japan ni moja ya nchi yenye sera nzuri sana kwa wazazi wa kiume kote duniani na wanaweza kuchukua likizo hadi ya mwaka mzima kwa ajili ya kulea watoto. Ni 6% pekee ya wazazi wa kiume walioomba likizo mwaka 2018. Wanahofia kwenda kwa wakuu zao wa kazi na kuomba likizo ya kwenda kukaa na watoto. Wanahofia huenda ikawa mwisho wa taaluma yao. Kumekuwa na madai ya wanaume kutengwa baada ya kuomba likizo hiyo. Kina mama wengi wanaofanya kazi wanasema wamepitia changamoto hizi kwa miongo kadhaa. Hii ni jamii ambayo wanaume wanaonekana kutotoa msaada katika kazi za nyumbani. Lakini kuna viongozi wa kisiasa na makampuni ambao wamechukua likizo ya kulea watoto na wafanyikazi wengine wa kiume wamefuata mkondo huo. Koizumi ndiye kiongozi wa ngazi ya juu kufanya hivyo na anatarajia kuwa hatua hii itabadilisha mtazamo wa jamii nzima.
そういったことも一石を投じ、
Kwa kuanzisha gumzo kuhusu likizo ya kulea kwa kina baba, natumai mambo yataimarika.
Katika miezi ya hivi karibuni alikosolewa kwa kuwa na uzoefu mdogo kisiasa na mwenye majigambo. Wakosoaji wanasema anatafuta umaarufu tu, lakini hata kama ni kutafuta kiki, huenda ikawa ujumbe kwa kina baba watarajiwa nchini Japan kwamba hata wewe unaweza kuomba likizo ya kwenda kulea watoto. Wazir Khamsin, BBC.
Tukiwa na muda nitasoma ujumbe wako kuhusiana na swala hilo hapo baadaye. Hii ni London. Karibu tena habari za michezo sasa na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Salim. Tunaanza na kandanda hii leo na Liverpool wamesafiri hadi nyumbani kwa Wolverhampton Wanderers dimbani Molineux kwa mechi nyingine ya ligi kuu ya England. Liverpool bado wanaongoza ligi wakiwa na alama 13 mbele ya wanaowafuata Manchester City, huku wakiwa na kiporo cha mechi mbili. Na katika mechi zilizochezwa hapo jana, Manchester United walizomewa na mashabiki wao baada ya Burnley kuwashinda kwa magoli 2-0 wakiwa nyumbani Old Trafford. Mashabiki wengi walitoka uwanjani katika kipindi cha dakika 5 za mwisho. Tangu kupewa umeneja wa kudumu mwezi Machi, Ole Gunnar Solskjaer amepoteza mechi nyingi kuliko alizoshinda licha ya kuwa wako katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi.
I wouldn't say today was a fair
Siwezi sema hii inatoa taswira kamili ya uwezo wa wachezaji hawa. Wamecheza vizuri sana wakati mwingine, na siwezi kufanya lolote ila kukiri kuwa mchezo wao haukufikia hadhi ya Man United hata kidogo. Lakini ndivyo hali ilivyo. Kwa sasa wachezaji wengi wanauguza majeraha, sio eti kama tulikuwa na wachezaji wengi wa akiba ambao tungeweza kuwachezesha. Wamecheza na wamefanya kazi nzuri.
They played and they've done fantastic.
Katika mechi zingine zilizochezwa usiku wa jana, Leicester City waliwashinda West Ham kwa magoli 4-1. Hata hivyo, mfungaji wao bora msimu huu Jamie Vardy aliondoka uwanjani katika kipindi cha kwanza akiwa amepata jeraha la mguu. Tottenham nao walishinda mechi yao ya kwanza mwaka huu dhidi ya Norwich na sasa wako katika nafasi ya 6, huku meneja Jose Mourinho akilalamikia majeraha mengi waliopata wachezaji wake. Upande mwingine mwa jedwali una muonekano kama huo, Bournemouth, Watford na Norwich ziko hatarini kushushwa daraja. Awamu ya 21 ya mbio za marathon za Dubai zitafanyika hapo kesho asubuhi na wanariadha kutoka Ethiopia na Kenya watapimana nguvu tena. Hata hivyo, Ethiopia wanatazamiwa kuwa wataonyesha umahiri wao kwani wamekuwa wakiibuka washindi katika mbio hizi kwa upande wa wanawake na wanaume wakiwa wameshinda mbio 9 kati ya 10 mfululizo. Mkenya Eric Kiptanui ambaye anakimbia mbio hizi kwa mara ya kwanza na hufanya mazoezi na mwanariadha shupavu wa marathon Eliud Kipchoge amesema japokuwa na wasiwasi kuhusu mbio hizi atajitahidi kuhakikisha Kenya itaibuka na ushindi. Kikosi cha Ethiopia kitaongozwa na washindi wa mbio za mwaka 2017 Worknesh Degefa na Solomon Deksisa. Na katika tenisi, Rafael Nadal amefuzu raundi ya tatu baada ya kumshinda Muargentina Federico Delbonis kwa seti 3. Na sasa mchezaji huyu bora zaidi katika tenisi kwa upande wa wanaume atapambana na mwenzake kutoka Uhispania Pablo Carreno Busta. Mrusi Karen Khachanov naye alimshinda nguvu raia wa Sweden Mikael Ymer baada ya mchezo wa karibu saa 4:30 na sasa atapambana na Nick Kyrgios kutoka Australia katika mechi ya raundi ya 4. Mchezaji bora wa tano Dominic Thiem naye pia amefuzu raundi ya 4. Kwa upande wa wanawake, Simona Halep sasa atapambana na Yulia Putintseva kutoka Kazakhstan katika mechi inayofuata. Mshambuliaji mpya wa Aston Villa Mbwana Samatta ameanza mazoezi rasmi na kikosi cha kwanza kujitayarisha kwa mechi ya nusu fainali ya kombe la ligi dhidi ya Leicester City. Hizi ni picha za kwanza za Samatta akiwa mazoezini baada ya kukamilisha uhamisho wake kutoka Genk. Nahodha huyu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars anatarajiwa kucheza mechi yake ya kwanza Jumanne ijayo. Samatta anakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza katika ligi kuu ya England. Ni haya tu katika michezo kwa Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Tuangalie ujumbe wako sasa. Pata ujumbe mwingi sana kuhusiana na wakina baba kuomba likizo ile ya uzazi. Hamisi Mangati unasema kwamba hiyo ni hatua nzuri, maana wanaume wengi tunashindwa malezi hata kujua uhitaji wa kliniki kwa watoto wetu. Tommy Makmuga unasema sisi wanaume wa Bongo, unamaanisha Tanzania, unatunga likizo ya uongo ili kukwepa majukumu. Unasema tubadilike wazee. Na Flora Focus anasema ni vizuri wanaoelewa umuhimu wa mwenziwe ndio wanafanya hivyo, hawa wengine mvua ya moto ishuke. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mjadala wetu tunaweza kuendeleza kupitia Twitter. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Na kwa habari zingine usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.